Domo zege zege.
Oa, ndio hivyo mwanangu, mazingira ile mtoto mdogo ile. Oa, na machua kibao na mtoto anaitwa Nasra yule naye kama kina nani wale wote wale.
Natasha.
Wote wangu ni watongozi mwangu kishida.
Sasa tafute mmoja kutulia naye mwenetu.
Ndio hivyo mwangu, wale machua yenyewe ndio hivyo, tatizo malaya wale.
Tafuta mmoja kutulia naye basi. Tatizo nini?
Ndio hivyo, ndio itabidi mwangu.
Tatizo nini?
Sema ndio kuna mtoto namfuatilia sasa hivi mazingira ile.
Mtoto gani? Mtoto gani?
Mazingira ile mtoto namfuatilia.
Si ndio yule?
Ndio yule pale mtoto mwenyewe mwanangu nimemfuatilia.
Hebu nimfuate, njoo njoo kwanza.
Mtoto wangu asija akatuona kule.
Si ndio yule?
Ndio yule pale mwanangu nimemfuatilia kila siku namlia timing lakini namkosa.
Sasa mfuate kamtongoza leo, maliza kazi pale nyika ka peke yake.
Mwanangu bwana sikiliza, sikiliza sasa nikwambie ukweli mwana. Mimi kutongoza siwezi. Mimi naogopa.
Uwezi. Sasa sikia, nenda pale mtoto. Mshawishi wako.
Maufundi toka Tanga na Zenji, vionjo mitego
Yaani usiogope, tongoza.
Pita mbele sasa, pita mbele.
ibamia, hata ukimuonga Ferrari hatopona.
Mambo.
Poa mama.
Poa mzima.
Mzima.
Msikize ndugu yangu ana maneno na yeye, kwa nini atakwambia.
Njoo kwanza. Sasa mwanangu mimi kwani mimi kule nilikwambiaje?
Ni wa peke yako, kumbe wengine wameshaweka kambi, kakupendea macho, wapo wengine kawapendea rangi, ni gari la dampo, achaguitaka dereva mpe ganji.
Shikamoo na nyimani.
Mambo.
Poa na mimi. Mzima sijui wewe. Uko poa?
Popo. Na kitu nataka nikwambie lakini sija niende hivi na nitarudi hata baadaye.
Hem, subiri kwanza. Niambie kuna hicho kitu alafu ndo utaondoka.
Ah, mimi nawahi afu
Hamna hicho.
wewe nini?
Niambie kuna hicho kitu.
Mimi nawahi pale afu nakuja.
Hamna kwanza niambie.
Eh?
Niambie kwanza maana mimi mwenyewe kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, nianze kuniambia wewe afu na mimi ndo nitakwambia.
Upo tayari? Kwa hiyo nikwambie.
Eh, niko tayari. Eh.
Mbona kama upo tayari?
Niko tayari kweli.
Kweli.
Au kwanza niende afu utaniambia baadaye.
Subiri, subiri nakwambia sasa hivi sogea.
Mm.
Nakupenda. Sasa mbona utulii? Au unaogopa?
Ah.
Kwa hiyo mimi hamna nijibu leo leo.
Basi pia niende hivi kwanza. Sasa mimi nitaamini vipi kama unanipenda?
Hauamini kweli?
Mm.
Mimi nakupenda kweli kutoka moyoni.
Sawa ndio kutoka moyoni lakini labda je kama unataka kunichezea.
Basi kiasi. Ili uamini nikupenda. Nikufanyie nini?
Kama unainuka mama, unainama, nyosha mgongo kidogo.
Mwenyewe ndo kwanza
Kama unajikunja mama, unachutama.
Sasa mbona hivyo wewe?
mazingira ile yule mtoto kanikubalia.
Wae zida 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 zida. Njoo hapa. Njoo mwenetu.
Ehe, mwanangu sikiliza, niko nakutafuta wewe kila kitu.
Eh, njoo kwanza kuongea vipi? Oh, kama dawa.
Bibi atakuja.
Vipi mwenetu? Mbona furufuta?
Mazingira mwanangu ule mtoto ule. Ndio hivyo mwanangu kakubali. Yaani nimemtongoza mwanangu, nimepata shida kumtongoza.
Ah? Maneno yangu ya ticha hayo.
Wewe wapi zile nguvu zangu?
Nguvu zako maneno mimi sina maneno wewe jadi unaruka juu.
Mimi jadu. Ah, subiri basi niende nyumbani nikaoge.
Unakula juu wewe.
Naenda kuchukua sabuni nikaoge. Em, niache.
Njoo njoo wewe njoo wewe.
Taki.
Wewe. Njoo.
Ati moja jikusifie kama katuni mwendo hauna kasoro. Na kama.
Eh?
Usubiri.